Matembezi ni mazuri sana ya kumwenzi baba wa taifa na ni muhimu sana, lakini kuna angalizo mawili ningependa kutoa. Kwanza, lazima tujipange vizuri, lazima tujipange vizuri. Tusipojipanga vizuri na mambo muhimu kama haya, kwanza yanaweza kutufarakanisha. Sasa hivi naanza kuona fulani hajahusishwa, fulani amehusishwa, fulani hajahusishwa, fulani amehusishwa. Linaweza likatugawa pamoja na uzuri wake. Kwanza ni jambo kubwa, tunawashirikisha viongozi wakubwa sana, viongozi wa kitaifa wakubwa sana, na kauli mbiu zinaeleweka ni kubwa sana, na sisi tunavyotaka kulifanya tunataka liwe kubwa, lipendeze. Kwa hiyo lazima tujipange nalo vizuri, kama ilivyosema ni maelekezo, lazima tulifanye hilo, halijadiliki. Swali tunalifanyaje? Swali la msingi. Mimi ombi langu, washirikishwe wote wanaohusika kushirikishwa, washirikishwe kabisa wanaohusika kushirikishwa. Pili, tujipange na kuliratibu vizuri, tujipange na kuliratibu vizuri. Mimi nimesikiliza sana hapa. Kwanza mimi najua tatoa ng'ombe wawili, tatoa ng'ombe wawili wakula nyama, tatoa gunia la mchele uliokobolewa, tatoa katoni 20 za maji. Hizo lazima tatoa. Lazima tulifanye hivyo, lakini lazima tuweke utaratibu mzuri. Tumekuwa tukifanya tu mashindano ya kawaida ya mpira na nini, na alika wabunge wenzangu, na alika mawaziri. Jambo kubwa kama hili siwezi kulifanya mbunge peke yangu. Ndio maana wengine wanakupigia simu akina Faraji. Lazima tuwaalike na watu wengine, tulifanye kweli lionekane ni tukio la Chato. Unajua hapa tumechanganya tu kama alionekane vizuri. Tuna mwenzi baba wa taifa, lakini anayefuata hapo sasa anayefuata kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa SADC nani huyu? Magufuli wa wapi? Hatuwezi kulifanya kienyeji kienyeji sasa. Lazima likae vizuri na yeye kweli aone kwamba vijana wenzangu kule wamefanya kazi nzuri. Kwa lazima ndugu zangu tujipange nalo vizuri. Sasa swala la tarehe ni swala la kuliangalia. Kama ni lazima sana tarehe 14 tulifanya 10, lakini lazima tujipange nalo vizuri sasa. Moja, nani anahusika? Kwa mgeni rasmi haina shida, lakini watu gani wanaohusika chini ya mgeni rasmi huyo? Ni watu gani tunawaalika kwa vipi na nani anawaalika? Lazima tujipange nalo vizuri. Mimi kama mbunge lazima ni take charge. Chama kama chama lazima kicheki charge. Wanachama kama halmashauri kuu lazima icheki charge. Liwe letu sote, lisiwe la Kalemani, lisiwe la Maulidi, lisiwe la Masanja. Nize kafika mimi ndio nimelifanya. Hapana. Kama ni la CCM ni la CCM. Kama ni la wanachama lionekane la wanachama kweli kweli. Haya ni maangalizo ambayo ningependa sana sisi tuyazingatie. Sasa hao wadau wanaokuja lazima pia tuwaratibu vizuri. Unajua kwenye mambo mazuri kama haya inaletaka pia baraka. Mnaanza vizuri mnakwenda kuishia vibaya. La nne, kuna watu hawajiwezi kutembea na afya zao ni nzuri, lakini kimaumbile tu anaona kama ameachwa, ametengwa. Lazima nao tuliweke vizuri. Watu kama hawa tunawafanyaje? Kwa sababu halina ubaguzi. Kama matembezi hayana ubaguzi. Amezungumza katibu afya kupima. Hata mimi niliyesimama naonekana vizuri, lakini lazima nipime. Swala la kupima liko pale pale, lakini sasa halina maana ya kubagua watu. Na kwenye siasa ukishafanya hivyo maana yake ni changamoto nyingine. Kwa hiyo nikasema napo ndugu zangu, nadhani wenyewe tuliangalia tu namna ya kuliratibu vizuri.